Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchumi Mheshimiwa Sabiha Fifilthani wakati kamati hiyo ilipotembelea katika ushirika wa ufugaji wa majongoo unaojulikana kwa jina la Nia Zetu katika shehia ya Ukunju wilaya ya Wete kwa lengo la kuona maendeleo na matatizo ya wafugaji wanaushirika huo.
Watendaji, wakulima, wavuvi hawa kufuga majongoo wako tayari. Kazi ni kwenu. Nini cha kufanya kwa kusaidia hawa? Wao wanaitazama serikali, mtuletea neema alhamdulillah, lakini bado wanasikitika hawa. Bado wanahitaji kushikwa mkono kufikia lile lengo ambalo serikali ililikusudia. Kwa upande wa Pemba, mfanye mbadala wake as soon as possible. Haya mashamba mtapokuwa yanatengenezwa kama hivi ya kufugia, kama hamjapa vifaranga pepa hivi vya kuokota okota.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini Dr. Salum Sudi Hamed amewatoa hofu wafugaji pamoja na kamati kwa kuahidi kulipatia ufumbuzi suala la upatikanaji wa vifaranga vya mazao ya baharini ili wananchi waweze kufaidika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zimetajwa nyingi, moja ikiwemo hiyo ya vifaranga, na hii ni changamoto, ni si kwa majongoo tu, ni kwa aina nyingi ya ufugaji wa viumbe maji, na kama wizara inaitambua hii, na kama ulivyosema wiki iliyopita tuliingia mkataba na mwekezaji kwenye kile kituo chetu cha Betrasi kule, ambaye tutakuwa tunawekeza kwa ubia, tutazalisha vifaranga, na katika vipaumbele cha mwanzo niseme katika mkataba ule basi ni vifaranga vya majongoo.
Mapema wanaushirika wa Nia Zetu wanaojishughulisha na ufugaji wa majongoo wamesema.
Tunaomba serikali itufanyie soko la ununuzi wa majongoo, maana kwa sababu sisi jongoo humu vijijini watulalia sana.
Changamoto tunazozipata zaidi kwanza ni vifaranga. Vifaranga kwa kweli, majongoo haya, majongoo meupe haya zaidi yanayotaka kufugwa yametoweka sana baharini. Kwa maana ni changamoto kubwa sana vifaranga. Changamoto nyingine, sisi pale twafuga tunahitaji ulinzi, na ulinzi huwezi kukaa juu, lazima upate boti ya kwenda pale kufanya ulinzi wakati wa usiku.
Kamati hiyo pia ilitembelea eneo linalotarajiwa kujengwa kiwanda cha ukaushaji wa dagaa katika shehia ya Ndagoni wilaya ya Chake Chake. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha.